Tuko pamoja? Hebu nione wala wanasema tutam, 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 tutam. Ati watu wa Kinango mnasemaje? Ati Kinango mnasemaje? Ati na Kwale mnasemaje? Ati na Kwale mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Kwale, nione tutam ya watu wa... Nilisema ya kwamba hatutaki watoto wa Kenya wakose walimu shuleni. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3. Na tuko na mpango ya kuajiri walimu wengine 20,000. Na nimesema kila mtoto wa Kenya akienda shuleni apate mwalimu shuleni, na pia tuongeze madarasa ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Kwa wale mnasema tuendelee.
Waswahili wanasema kwamba nyege nyege ni kukunyegeza na usininyegeze. Kuna nyege hapo? Kinango, Mheshimiwa Ruto ametunyegeza kutosha. Si maji, si barabara, si stima, si mashule. Kilichobaki fadhila turegeshe. Tutamnyegeza, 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 tutamnyegeza. Ndio maana tusema Ruto, Ruto, Ruto. Asanteni sana.
Huyu bwana nimemwambia miezi 4, miezi ngapi? Awe amemaliza hii soko, nataka nikuje nipatiane kwa wafanyabiashara hapa waendelee na biashara yao. Mnajua tulikubaliana Kenya hii tukasema biashara ya kila mtu iheshimiwe, si ndio? Hata ya mama mboga kuwe na heshima. Ndio sababu katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko 600. Hapa Kwale tunajenga soko 6. Tayari moja imekamilika, zile zingine nimeamurisha ndani ya miezi 6 masoko yote ikamilike, tuwe tupatie wafanyabiashara, biashara iendelee na mambo ya uchumi iendelee. Tumekubaliana hii Kenya hatutaki siasa ya chuki na ukabila, hatutaki siasa ya ubaguzi. Ni kweli ama si kweli? Kuna watu ambao wametuzoea na ukabila na chuki, wanaendesha ukabila huku na kule, mpaka wanawaita Wakenya wengine eti ni wasaliti kwa sababu wamekataa mambo yao ya ukabila. Mimi nawaambia wale, chuma chenu kimotoni, kuna siku mtajibu kwa nini mnawauliza ama mnawaita Wakenya wengine ati ni wasaliti. Mpaka leo Wakenya wanapoteza maisha yao kwa sababu ya siasa ya chuki na ukabila. Mimi nawaambia watu wa Pwani, msikubali tuletewe siasa za chuki, za ukabila, za kugawanya watu, za mambo ya ubaguzi. Sisi tunataka tutembee pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Hii pwani iliwachwa nyuma siku nyingi kwa sababu siasa duni ya ubaguzi na chuki na ukabila, na ndio tumesema kwa vyovyote Mungu atatujalia tuwaunganishe Wakenya wote. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi. Kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo, kila sehemu ya Kenya ishughulikiwe, ndio Kenya iweze kutembea kwa pamoja, tujenge utajiri, tuondoe umaskini, na Wakenya wote wajihisi ni watu wa taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Kwale, mimi nawauliza, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee kupanga maendeleo, tuwajengee hii barabara, tujenge shule yenu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tupange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni? Nyinyi mlinieleza ya kwamba tuweke mataa kwa manyumba zenu, si ni kweli? Na kwa sababu hiyo huyu Gonzirai amenitafuta akaniambia bado kuna manyumba mingi haina stima, si ni kweli? Kwa miaka 3 imepita, Tumeongeza manyumba 12,000 mpya kwa huduma ya stima. Lakini juzi juzi nimesema hiyo manyumba 12,000 haitoshi. Nimemwambia waziri wangu Bwana Opiyo Wandayi tuwapatie pesa bilioni 1,800,000 ili tuunganishe nyumba 15,000 mpya hapa Kwale County. Kwale hoye! Manyumba 15,000 mpya mwaka huu wa 2026 tunawaunganishia stima kwa manyumba yenu. Tuweke mwangaza, tuondoe giza, si ndio? Hatutaki giza, kwa sababu mahali kuna giza watu. Si tuongeze mwangaza jameni, tuwakishe mataa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na pia mimi niliwaeleza Wakwale ya kwamba mambo ya matibabu, hatutaki matibabu iwe ni starehe ya matajiri, wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Tunataka mambo ya matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, bila ya kujali ako na pesa, ako na kazi, ako na uwezo, ako na utajiri. Kila Mkenya apate nafasi ya kutibiwa. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo leo katika taifa letu la Kenya tumewasajili wananchi milioni 31 kwa SHA. Ile ya zamani ya NHIF ilikuwa ni na watu milioni 8. Leo tumesajili wananchi milioni 31 wakiwemo wananchi wa hapa Kwale. Na tumesema tunataka mwananchi akienda pale hospitalini, ile outpatient, atibiwe, apatiwe dawa, adungwe sindano, aende nyumbani, asiulizwe pesa yeyote, kwa sababu pesa italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa mpango wa SHA. Kwale hoye! Sikizeni bwana, nataka munisikize kwa makini, si ndio? Nataka munisikize kwa makini. Pale hospitalini, wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha peke yake kwa SHA. Unajiandikisha, ukifika pale unasema jina yako, unaingia, unaona daktari, unapatiwa dawa, unapatiwa matibabu. Mimi na huyu mama Achani, utuachie bill, sisi ndio tutalipa, sisi ndio tutashughulika. Nyinyi mlinieleza ya kwamba tuweke mataa kwa manyumba zenu, si ni kweli? Na kwa sababu hiyo huyu Gonzirai amenitafuta akaniambia bado kuna manyumba mingi haina stima, si ni kweli? Kwa miaka 3 imepita tumeongeza manyumba 12,000 mpya kwa huduma ya stima. Lakini juzi juzi nimesema hiyo manyumba 12,000 haitoshi. Nimemwambia waziri wangu Bwana Opiyo Wandayi tuwapatie pesa bilioni 1,800,000 ili tuunganishe nyumba 15,000 mpya hapa Kwale County. Kwale hoye! Manyumba 15,000 mpya mwaka huu wa 2026 tunawaunganishia stima kwa manyumba yenu. Tuweke mwangaza, tuondoe giza, si ndio? Hatutaki giza, kwa sababu mahali kuna giza watu. Si tuongeze mwangaza jameni, tuwakishe mataa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na nyinyi watu wa Pwani, mimi nilisimama hapa kwenu nikawaambia ile pwani ya zamani, pwani iliyobaguliwa, pwani iliyowachwa nyuma, hiyo pwani tutaikomesha na tutaweka usawa kwa watu wa pwani. Na mimi nafurahi leo tumeungana na viongozi wote wa pwani. Nyinyi mnanielewa bana? Leo asubuhi nimekuja hapa kutatua ile tatizo kubwa sana pwani, tatizo la uskwota.
Leo hapa nimekuja kuwaambia tumeweka pesa ya serikali, tumetafuta wale absentee landlords, tumekubaliana na wao, tumewalipa pesa zao, na sasa iliyobaki ni wale maskota wote tuwakatie mashamba yao, tuje tuwapatie hati miliki ndani ya miezi 3. Kila mtu awache kuwa skota, aishi kwake, na tuondoe uskota katika pwani hii. Tunaelewana? Watu wa pwani tunaelewana? Tulikuwa na mashamba karibu 20 ya absentee landlords. Watu zaidi ya 200,000, familia zaidi ya 200,000. Hapa kwenu Kwale, mnajua pale Kumbato. Si mnawajua pale Kumbato? Mnajua kule Gazi. Hizo sehemu zote sasa tumepatiwa title deed. Mimi niko na title deed ya hiyo mashamba mwenyewe. Na nimesema sasa hiyo mashamba igawiwe wananchi, na mimi nitakuja kupatia kila mwananchi hati miliki ya shamba yake, ndio tuondoe uskwota, Kenya isonge mbele, kwa sababu tumeongea mambo ya squatters kwa hii pwani miaka nyingi, lakini mimi niliwaeleza it is no longer going to be about the land question because finally we have the land answer. Na nyinyi watu wa pwani, mimi nilisimama hapa kwenu nikawaambia ile pwani ya zamani, pwani iliyobaguliwa, pwani iliyowachwa nyuma, hiyo pwani tutaikomesha na tutaweka usawa kwa watu wa pwani. Na mimi nafurahi leo tumeungana na viongozi wote wa pwani. Nyinyi mnanielewa bana? Leo asubuhi nimekuja hapa kutatua ile tatizo kubwa sana pwani, tatizo la uskwota. Leo hapa nimekuja kuwaambia tumeweka pesa ya serikali, tumetafuta wale absentee landlords, tumekubaliana na wao, tumewalipa pesa zao, na sasa iliyobaki ni wale maskota wote tuwakatie mashamba yao, tuje tuwapatie hati miliki ndani ya miezi 3. Kila mtu awache kuwa skota, aishi kwake, na tuondoe uskota katika pwani hii. Tunaelewana? Watu wa pwani tunaelewana? Tulikuwa na mashamba karibu 20 ya absentee landlords. Watu zaidi ya 200,000, familia zaidi ya 200,000. Hapa kwenu Kwale, mnajua pale Kumbato. Si mnawajua pale Kumbato? Mnajua kule Gazi. Hizo sehemu zote sasa tumepatiwa title deed. Mimi niko na title deed ya hiyo mashamba mwenyewe. Na nimesema sasa hiyo mashamba igawiwe wananchi, na mimi nitakuja kupatia kila mwananchi hati miliki ya shamba yake, ndio tuondoe uskwota, Kenya isonge mbele, kwa sababu tumeongea mambo ya squatters kwa hii pwani miaka nyingi, lakini mimi niliwaeleza it is no longer going to be about the land question because finally we have the land answer. Na answer yake ni kununua ile ardhi kutoka kwa wale ambao wako na title deed na tuwapatie wale wanaishi pale kama maskwota wawe wenyeji. Na hiyo ndio kazi tumeanzisha leo asubuhi, kwa sababu nimeunganisha na tumeketi pamoja na viongozi wote wa pwani. Jeffa Kingi pamoja, Hassan Joho pamoja, Salim Mvurya pamoja, Achani pamoja, Abdul Swamad pamoja, Gideon Mung'aro pamoja, Godana pamoja, kila mmoja wetu hata wakujaa pamoja. Na tumekubaliana na wabunge wenu wote ya kwamba tutatembea safari moja ya kukomboa hii pwani kutoka kwa uskota na uchochole, kwa sababu tunataka kubadilisha pwani, imechelewa na maendeleo yake. Mnasema tuendelee ama tuendelee jameni? Pwani hoye! Pwani hoye!